Simba hii yani ina kwenye ishu ya usajili hapa, hii itakuwa na pressure kiasi gani? Kwa mfano ni kama mechi 4 mfululizo hawajapata matokeo ya kuibuka na alama 3.
Mechi tano sasa.
Ya mechi 5.
Tuko mechi tano kama sikosei.
Hii inatoa maswali gani juu ya usajili na aina ya wachezaji wanaowahitaji?
Yes, kwanza nitumie jukwaa hili zuri kabisa la Hero Weekend niseme kwamba jana Simba kupoteza kwao ni faida.
Tena? Kwa nini?
Najua utauliza ni kwa nini. Ni kama jana Simba wangeshinda wangeona wana kikosi kizuri pengine. Kwa hiyo ni vizuri wamepoteza ili wajitafakari kwamba kweli sisi timu bado hatuna. Unaelewa? Sababu katika dabi Kariakoo unaposhinda unasahau madhaifu yako. Na mara nyingi hiyo inatokea sana kwenye football. Unaposhinda mechi ngumu unajiona kwamba una timu. Unaona eh? Simba ambayo ilifuzu ligi ya mabingwa Afrika msimu huu hatua ya makundi haikupata ushindi katika mechi za awali. Walitoka sare Zambia, wakatoka sare Dar es Salaam. Lakini kwa sababu wamefuzu hawakujichanga vizuri, wakaona kumbe timu tunayo, lakini kumbe timu za hapa bado wanayo. Kwa hivyo kupoteza dhidi ya Yanga ni fursa kwao, kwa uongozi na wanachama wa Simba kujiangalia kwamba tunapaswa kupiga hatua nyingine zaidi msimu unaokuja. Kwa hivyo wanapaswa kurudi kwenye dirisha la usajili vizuri, alafu wasilete janja janja, wasajili watu ambao watakuwa wana uwezo mkubwa, kwa sababu ukiangalia katika level sasa hivi ya football, Yanga wameweza kupiga hatua kubwa zaidi kuliko wao. Na tutakumbushana hapa, Simba alidominate Tanzania football misimu minne mfululizo, anachukua taji yeye. Lakini unaweza ukaona ule msimu wa 2020-21 nusu msimu Yanga ndipo kuanza kufanya refreshment ya kikosi. Wakaanza kuondoa wachezaji wote kwenye kikosi, kwanza kuingiza damu changa na pamoja na sura mpya kwenye kikosi. Lakini Simba tukiweza kuwataja watu ambao mpaka sasa wapo kwenye timu, ni wengi ambao bado wapo kwenye timu ambao kwa sasa ukiwaangalia wanapaswa kuja watu wapya. Yaani Miquissone wa kipindi kile sio Miquissone huyu, hata Saido, hata Chama, hata Kasubari Kapombe, hata Mohamed Hussein.
Kuna namna kwa tuseme imezeeka.
Tunazungumzia lazima timu uweze ku refresh, yani leta watu wapya kwenye leta watu ambao wana kiu, sababu hao ambao unaona sasa hivi walikuwa na kiu kipindi kile. Chama alikuja kwa mara ya kwanza Simba, Miquissone alikuja kwa mara ya kwanza Simba, walikuwa na kiu kubwa. Kwa hivyo wanapaswa kuleta watu ambao watakuwa na kiu ya kupata mafanikio kwa jezi ya Simba, inaweza ikawasaidia katika msimu unaokuja.
Asante. Asante. Leo.